Zote zilizolala, fungua kila karama zinazolala Yesu Kristo, karama za uimbaji, karama za maombezi, karama za masaidiano, karama za mahubiri, karama hizo Yesu Baba, fungua sasa, fungua Yesu Kristo, fungua Masia. Tazama wengine Yesu wamewekwa katika jela, jela za kuzimu Masia, wanapotamani kufika mahali hapa hawawezi tena, wanapata uzito, wanapata vizuizi. Sasa tunawafungua katika jina la Yesu Kristo. Popote pale wamefungwa, tunatuma moto wako, hiyo minyororo tunakata, hizo kamba tunakata kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tuhurumie, Bwana Yesu tusaidie. Hawa ni wenzetu Yesu, hawa ni rafiki zetu Masia. Baba, umesema ya kwamba aliye dhaifu Yesu Kristo ukapate kumvumilia, ukapate kumwombea. Yesu, tunawaombea kwako, ondoa udhaifu ndani yao, ondoa unyonge ndani yao, sasa watie nguvu kwa jina lako Yesu Kristo. Walipofungwa sasa, tunatuma moto, tunatuma moto, wacha wakafunguliwe. Baba, tunaomba kanisa hili Yesu Kristo likajaa utukufu wako, likajae nguvu zako. Tumekataa ukawaida, tumekataa ubaridi, tumekataa kurudi nyuma, tumekataa kubakia pale. Tunataka kuinuliwa, tunataka kusonga mbele. Yesu, tupiganie hivyo vita, tupiganie hivyo vita Masia. Hivi vita ni vikubwa, hatutaweza pasipo wewe, hatutaweza katika usingizi. Baba, umesema ya kwamba sisi ni wana wa mchana, bali si wa usingizi tena. Tunakuja kwako Yesu Kristo. Baba, achilia nuru yako, nuru yako ndani yetu Masia, nuru yako ndani yetu Baba, achilia nuru yako Yesu. Tembea nasi Bwana wa jeshi, tembea nasi Mungu mtakatifu, tembea nasi Mungu wa mbinguni. Waliofungwa Yesu Kristo katika minyororo ya magonjwa, katika minyororo ya udhaifu, katika minyororo ya unyonge, walikuwa katika jela hizo, Yesu tunatuma moto wako, hiyo minyororo ikatike, kama vile Paulo na Sila walipoomba Yesu Kristo, minyororo yote ya gereza, misingi yote ya gereza hata ikatetemeka. Na siku ya leo Yesu unatetemesha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, unaachia moto wa Yesu, moto wa Yesu mahali hapa, moto wa Yesu mahali hapa, moto wa Yesu mahali hapa. Tunakata kila mnyororo, tunakata kila misingi, misingi ya wachawi, misingi ya waganga, misingi ya Freemason, misingi ya Illuminati, misingi ya devil worshippers, katika jina la Yesu. Haina mamlaka mahali hapa, haina uwezo mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu tawale anga yote sasa, unaachia moto wa Yesu. Yesu tawala katika anga, tawala katika anga. Wakuu wote wa kuzimu sasa wanakamatwa katika jina la Yesu. Kila mapepo majini, kila maroho ya kutumwa na kujituma Yesu ndani yetu Masia, ndani ya vijana wetu, ndani ya wazee, ndani ya wamama, ndani ya watoto, tunaachia moto, tunaachia moto. Huo ni moto wa Yesu, huo ni moto wa Yesu. Hiyo minyororo ikatike katika jina la Yesu. Unasema ikatike, unasema ikatike, yote ikatike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu sema nasi, Bwana Yesu tusaidie, tutie nguvu Yesu Kristo, maana wewe ni mwema Yesu mwaminifu. Pokea sifa Yesu.
Endelea na kuomba. Omba, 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 omba. Mwambie Yesu akuondolee kila vinyanzi ambao huenda shetani bado amepanda ndani yako. Mwambie huyu shetani siku ya leo, kama ilikuwa ni ila ndani yangu, siku ya leo shetani unaondoka. Siku ya leo hiyo ila inaondoka. Hiyo Wa Yuda. Asante Yesu, uishie na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante Yesu, maana hakika mwaminifu. Asante Yesu, maana ni wewe na hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe katika kiti chako cha enzi, uinuliwe katika kiti chako cha juu sana. Oh Yesu, unaweza. Simba wa Yuda ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ninakabidhi wateule mahali hapa kwako mikononi. Mfalme wa ajabu, na wajua na unafahamu. Mwaka huu ni mwaka 2025. Yesu, tamanio la moyo wao. Yesu ni wakatembee pamoja nawe. Yesu ni wakakuone wewe, mfalme wa falme. Yesu watangulie, Simba wa Yuda. Yesu waongoze, mfalme wa falme. Unasema utatuachia msaidizi wako ambaye ni Roho wako Mtakatifu. Wachilia hiyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja, mfalme wa falme. Ikamuongoze popote aingiako na kutoka, ikamuongoze katika njia hii yetu ya safari, ikamuongoze katika hii safari ya wokovu, maana bila hiyo Roho wako Mtakatifu hakika hatutaweza. Karibu Roho wa Bwana ukatuongoze katika hii safari. Yesu, tunakuhitaji. Haijalishi kuna milima na mabonde, haijalishi kuna misukosuko. Yesu, tupe moyo wa kustahimili, tutie nguvu katika hii safari, tujaze neema na rehema zako. Yesu, tuondolee ila ndani yetu. Yesu, tuondolee Yesu kila majivuno. Yesu, tuondolee kila vinyazi ndani yetu, maana tunahitaji tukatembee pamoja nawe, tunahitaji tukatembee pamoja nawe hadi mwisho, tukawe na wewe salama. Yesu, tutie nguvu katika hii safari, tujaze neema na rehema zako, tuongoze katika hii safari Yesu. Majaribu yanapokuja, mfalme wa ajabu, tupe kustahimili majaribu, tupe moyo wa kustahimili, tusimamishe zaidi na zaidi, tusimamishe mfalme wa falme, tuondolee shaka na hofu ndani yetu, maana shetani anatukamata kupitia hofu na shaka, shetani anaturegesha nyuma kupitia hofu na shaka. Hiyo roho ya hofu na shaka siku ya leo ninakemea kwa wateule, hiyo roho ya hofu na shaka shetani anapata nayo nafasi, anaturegesha nyuma kule tulitoka. Hiyo roho siku ya leo ninakemea, hiyo roho siku ya leo ninakemea, hiyo roho ya shaka ninakemea, hiyo roho ya hofu ninakemea, hiyo roho ninayakemea, hiyo roho ninakemea, hiyo roho ninakemea. Tusimamishe thabiti, mfalme wa falme, tupe ujasiri ya rohoni, tujenge katika msingi imara. Mfalme wa ajabu, tunakuhitaji. Kama una roho ya shaka na hofu, anza kulilia Yesu, mwambie Yesu akuondolee hiyo roho siku ya leo. Kataa hiyo roho siku ya leo. Unapokataa hiyo roho siku ya leo, utatembea katika safari ya wokovu bila shaka, utatembea bila uoga, utatembea bila kuogopa, maana Yesu atakuondolea hofu na shaka, maana shaka ni ya shetani na hofu ni ya shetani. Mwambie Yesu akujaze na ujasiri, ujasiri wa Baba yetu, ujasiri wa Roho Mtakatifu, ile ujasiri iliyokuwa na watumwa wako wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Haijalishi waliona tanuru la moto, hawakuogopa kamwe, hawakukuwa na shaka ndani yao, maana walikuwa na ujasiri ya Yesu. Mwambie Yesu akujaze hiyo ujasiri, mwambie Yesu akujaze hiyo ujasiri. Unapokuwa na ujasiri, utakuwa mwepesi kutembea katika utakatifu, maana Roho wa Bwana atakuongoza. Mwambie Yesu akujaze ujasiri iliyokuwa na watumwa wake wakina Meshaki, Abednego, hawakuogopa kamwe ile tanuru la moto, walisimama wakiwa wana ujasiri, wakiwa wanajua Mungu yuko pamoja nao. Sasa wewe nawe unapotaka hiyo ujasiri, mlilie Yesu akujaze na hiyo ujasiri, naye shetani ataondoka. Haijalishi unapitia hali gani, Yesu atasimama pamoja nawe, maana utakuwa na ujasiri. Oh Yesu, unaweza, Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Ninasema ni asante maana umwaminifu. Ninasema ni asante maana unaweza, Simba wa Yuda. Ninasema ni asante maana unatosha, mfalme wa falme. Yesu, kumbuka walio manyumbani, kumbuka waliofungwa na mwovu shetani. Yesu, tunawadai mahali hapa. Yesu, tunawadai mahali hapa. Mfalme wa falme, wacha ukawafungue, wacha siku ya leo Wa jina lako. Walio wadhaifu wote, Roho wa Bwana, kumbuka kila mmoja, watakase Roho wa Bwana, wafungue Simba wa Yuda, fungua walio wagonjwa, fungua walio wadhaifu, wanapopona Roho wa Bwana, hata naye roho mwili unapona. Yesu, ponya watu wako mahali hapa, ponya walioingia na udhaifu, kila aina ya udhaifu. Yesu, takasa, mfalme wa falme. Yesu, fungua kila mmoja aliyeingia mahali hapa, asitoke jinsi alivyoingia, bali akatoke akiwa amefunguliwa. Unaweza Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe. Ninasema ni asante maana umwema, ninasema ni asante maana umwaminifu. Piga Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante Roho wa Bwana, asante Yesu maana uaminifu, asante Yesu maana unatosha, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Pokea sifa na utukufu maana ni zako, na ninajua Yesu unaenda kutenda kando mapenzi yako. Yesu, bila kusahau Mrs. Mwambui mali yuko. Mfalme ajabu, ninaombea yule mama. Unasema tunapotuma neno, neno linatimia. Yesu, ninatuma neno la ushindi mahali pale. Mfalme ajabu, unajua hali yuko ya ujauzito, siku ya kujifungua zake saa wakati wewe ndio unajua. Mfalme ajabu, jinsi unamjua yule mama. Yesu, wewe ni mzalishaji, tunakutuma siku hiyo Roho wa Bwana, wacha ukazalishe yule mama, ila ninakataa kila mitego, mitego yote ya mwovu shetani. Huenda shetani akapanga kinyume na kujifungua kwake. Siku ya leo ninakemea kila mitego, ninategua minyororo iliyofungwa kinyume naye. Kuanzia sasa ninakatakata kila connection yote ya kuzimu kinyume na kujifungua kwake. Siku ya leo ninayakemea, siku ya leo ninakemea, siku ya leo ninakemea, siku ya leo ninakemea. Fungua yule mama wa Bwana, wacha kajifungue salama, wacha kajifungue salama, wako mikononi. Sifa na utukufu utakurejesha tukisema ni asante. Huenda kuna midomo alitamka kinyume, wanasema huyu anazaa tu sana na kazaa salama. Wacha safari hii tutaona. Kila hiyo midomo ninakanusha kuanzia sasa, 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 hiyo mitego ninategua kuanzia sasa, kila mitego aliyomtega nami inategua kuanzia sasa, kila mitego hiyo ninategua kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wa Bwana ukamtangulie, wacha akajifungue salama mwako mikononi, bila kusahau mama Yvonne kule aliko nyumbani. Yesu, nasema wewe ni wafariji, mfariji wa mfariji. Mfalme wa ajabu, tunakutuma kwa ajili ya mama yule. Wakati ule mgumu kwao, Roho wa Bwana shuka mahali pale, watu kafariji ile jamii, watu kasimame pamoja na ile jamii, wanakuhitaji Roho wa Bwana. Shughuli yote iliyo mahali pale mwako mikononi, roho za kuinukiana tunayakemea, tunanyamazisha kila kinywa yote ambayo itainuka kinyume na shughuli mahali pale. Yesu, wacha katangulie, tangulia mahali pale, Roho wa Bwana, wacha amani kawe mahali pale, shughuli yao wakamalize salama. Sifa na utukufu utakurejesha tukisema ni asante, bila kusahau mchungaji wetu Ongoro mwako mikononi. Roho wa Bwana, zidi kumpigania ukimtetea, zidi kumjaza neema na rehema zako. Tunakemea yule adui shetani kuja na magonjwa yake kumweka chini, mfalme wa falme. Huyo shetani siku ya leo tunamkemea ndani yake, tunamfungia nje, tunamfungia nje, ndani ya jamii yake nje, ndani ya familia yake nje, ndani ya familia yake nje. Huyo shetani tunamkemea, huyo shetani tunamkemea katika jina la Yesu Kristo. Wacha ulinzi wako Yesu ikamlinde, hata safari yake wako mikononi. Wacha Roho wa Bwana ukamtangulie, ukamlinde mfalme wa falme, maana unaweza Simba wa Yuda. Mchungaji James wako mikononi, mlinde, mpiganie mtumishi wako, anakuhitaji katika hii safari. Haijalishi misukosuko ni nyingi kwake, haijalishi majaribu ameinuka, Roho wa Bwana zidi kumsimamisha. Yesu msimamishe, utie nguvu mfalme wa falme, ujaze na Roho wako Mtakatifu, tembea pamoja naye Yesu, uongoze Simba wa Yuda, usimwache mtumishi wako. Viongozi wote pia wako mikononi, wapiganie, watetee Yesu, zidi kuwalinda popote waendako na kutoka, uwe pamoja nao Yesu. Asante Yesu, maana umwema, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na